Online TV.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati serikali ya awamu ya sita inapoingia madarakani, mradi huu ulikuwa umefikia asilimia 40 tu ya utekelezaji wake, huku mkandarasi akiwa amelipwa shilingi bilioni 40.644. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imewezesha mradi huu kukamilika kwa kutoa fedha zote ambazo ni shilingi bilioni 79.98 ambazo zimewezesha mradi huu kukamilika. Kwa ujumla mradi huu kama nilivyosema umegharimu takriban shilingi bilioni 120. Mheshimiwa Waziri Mkuu, aidha Wizara ya Uchukuzi imehakikisha mradi huu unakamilika kwa viwango vinavyokubalika kama alivyosema wasemaji wengine. Hatua zote za ujenzi kuanzia kwenye chelezo, kushushwa majini hadi majaribio ya ziwani zimefanywa kwa uangalifu mkubwa kuhakikisha kuwa meli hii inakuwa na usalama, ubora na uimara unaokubalika kimataifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uzinduzi wa meli ya MV New Mwanza, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Uchukuzi imefanya marekebisho ya meli ya MV Umoja na MT Sangara iliyopo Ziwa Tanganyika. Hali hii imethibitisha dhamira ya serikali ya kuboresha huduma za usafiri majini kote nchini. Aidha, tayari fedha zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha meli, yaani shipyard, katika Ziwa Tanganyika kitatuongeza uwezo wa kitaifa wa kujenga na kukarabati meli, kupunguza utegemezi wa huduma hizo kutoka nje ya nchi na kuzalisha ajira thamani kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyoeleza hapo mtendaji mkuu wa TASHICO, meli hii iliyozinduliwa muda mfupi uliopita tayari ilifanya safari za majaribio na kutoa huduma kati ya Mwanza na Bukoba kupitia Kimondo Bay. Wananchi wanaoishi katika mikoa ya kanda ya Ziwa wamekuwa wa kwanza kunufaika na meli hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umesaidia katika kujenga uwezo wa Tanzania katika masuala ya ujenzi wa meli kwa kuwa ujenzi wake ulifanyika hapa nchini na umetoa fursa kwa vijana wetu kujifunza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uzinduzi huu wa meli ni hatua kubwa katika kuimarisha usafiri wa majini, kukuza uchumi wa mikoa yetu ya kanda ya Ziwa na nchi za jirani. Hivyo, Wizara ya Uchukuzi kupitia kampuni ya TASHICO itaendelea kusimamia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi ni usalama wa abiria watakaosafiri na meli pamoja na mizigo yao. Hichi ndiyo kipaumbele chetu cha kwanza ambacho itakuwa ni usalama wa abiria wanaotumia meli hii. Jambo la pili ambalo tutalisimamia kwa nguvu zetu zote ni matengenezo ya meli yanayofanyika kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa ili kuhakikisha meli hii inadumu muda mrefu kama ilivyosanifiwa. Jambo la tatu ambalo tutalisimamia kwa nguvu ni usafi wa meli pamoja na afya za abiria. Tutahakikisha kuwa meli hii ipo safi wakati wowote. Na jambo la nne ambalo tutalisimamia kwa nguvu zote ni mafunzo kwa wafanyakazi. Tutahakikisha wafanyakazi wa meli hii wana weledi, ujuzi na nidhamu ili waweze kutoa huduma bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho katika kuhakikisha meli ya MV New Mwanza inatoa huduma bora, wizara kupitia TASHICO itahakikisha meli ya MV New Mwanza inakuwa na ratiba ya uhakika. Inakuwa na ratiba ya uhakika.
Meli hii imeundwa kwa viwango vya kimataifa. MV New Mwanza ina mitambo mikubwa, yani main engine miwili, kila mmoja ukizalisha kilowati 2380. Inayo vifaa vya kisasa vya kuongezea meli na ina mwendokasi wa juu noti 16. Kasi hii inawezesha meli kusafiri kati ya Mwanza na Bukoba kwa muda wa masaa 6 mpaka 7 tu, tofauti na meli zilizopo zinazotumia wastani wa masaa 8 mpaka 10. Aidha, MV New Mwanza imewekewa lifti, yani elevator, Ambayo itawezesha watu wenye mahitaji maalum kupanda na kuteremka kutoka melini kwa urahisi. Meli hii ina madaraja 6, ambapo daraja ya uchumi yani economy class lina uwezo wa kubeba abiria 834. Daraja la biashara yani business class lina uwezo wa kubeba abiria 200. Daraja la pili la kulala second sleeping class lina uwezo wa kubeba abiria 100. Daraja la kwanza lina uwezo wa kubeba abiria 60 na daraja la hadhi ya juu yani executive class lina uwezo wa kubeba abiria 4 na daraja la watu mashuhuri yani VIP class ambalo lina uwezo wa kubeba abiria 2.
Gilly Bonny Online TV.